Pita hapa, tunakuambia ewe ofisi, Steve kwa ajili yako ameondoka, lakini ndani yetu hawatakuondoa Chadema. Wanaweza wakaondoa uhai wetu, lakini hawawezi wakaiondoa Chadema ndani yetu. Wanaweza wakaondoa uhai wetu, hawawezi wakaondoa upendo wetu juu ya Chadema. Chadema tuliipenda wenyewe, Chadema tunaipenda wenyewe, na watatuua kwa ajili ya Chadema yetu.
Tumefuta chozi kushoto, kulia bado linatutoka. Naomba sasa wote kwa pamoja wafiwa tusogee kwa tafadhali. Wafiwa wote kwa pamoja naomba tusogee huku ambapo imeandaliwa nyumba ya milele ya kaka yetu, kijana mwenzetu, rafiki yetu, mdogo wetu, mwanetu.
Ni majonzi na masikitiko makubwa. Familia ya mzee Mwasiposa imempoteza kijana wao mpendwa. Familia Wanatunduma tunalia kumpoteza kijana wetu Steven Chalamila ambaye uhai wake umetwaliwa na watu waliovamia nyumbani kwake tarehe 26 mwezi huu akiwa nyumbani kwake sehemu ya mpakani. Steve Chalamila alikuwa na mipango yake, mipango imenyamaza.
Steve ameuawa kwa suala la siasa. Steve ameuawa kwa sababu tu yuko Chadema. Bila shaka asingekuwa Chadema leo hiki kifo kisingemkuta. Kwa hivyo siasa imempelekea kufariki Steve. Majambazi wanatafuta vya kubeba. Kwa Steve wangetaka kubeba nini? Na walipoenda mle ndani, kama walikuwa ni majambazi wangebeba TV na vitu vingine. Kwa nini wamchukue Steve na kwenda kumuua pembeni ya nyumba yake? Kwa hivyo hawa hawakuwa majambazi. Steve ameuawa na watesi katika taifa hili wasioitaka demokrasia, wanaotaka madaraka badala ya kupata kwa njia halali, wanataka kulazimisha madaraka. Kwa hao wanajulikana. Kwa hao ndio waliotoa uhai wa bwana Steve. Baada ya kusema hayo, niseme sasa, baada ya familia, nimwite mwenyekiti.
Naitwa Grace Shio, nipo hapa kuungana na wenzetu, ndugu zetu, wanachama wenzetu, viongozi wetu wa chama kuja kutoa pole kwa msiba huu ambao umetukuta wa kijana wetu Steven Chalamila. Nipende kuja kuleta salamu za pole kutoka kwa chama, lakini pia kutoka kwa mwenyekiti wangu wa kanda, mwenyekiti wetu wote wa kanda, Mheshimiwa Mbilinyi, analeta salamu kwenu za pole. Salamu hizi ziwafikie familia, salamu hizi zimfikie makamu mwenyekiti wa kanda ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Wananchi hapa jimbo la Tunduma. Salamu za pole nyingi kwa mwenyekiti wetu wa chama mkoa. Salamu za pole kwa mwenyekiti wetu wa chama jimbo, wanachama wote, marafiki, ndugu, familia. Kama chama tumepokea msiba huu kwa masikitiko sana, tukiwa katikati ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa wenyeji, ambapo tunachagua watu wa kutuongoza kwenye maisha yetu ya kila siku na maendeleo yetu ya mtaa, maendeleo yetu ya vijiji na vitongoji. Usiku wa kuamkia siku ya kupiga kura, tunapokea taarifa za kuuawa kikatili kinyama kwa mwanachama wetu Steven Chalamila. Wengi mnamfahamu, alikuwa ni kijana mwadilifu, kijana mpenda haki, alikuwa akipenda wenzake, alikuwa anaweka maisha yake mbele kutetea maisha ya wengine. Lakini watu dhalimu wamekatisha uhai wa kijana huyu bila huruma. Sisi kama chama tunakemea, sisi kama chama tunasema haikubaliki. Hatuna maneno mazuri sana ya kuweza kuambia ndugu zetu.
Ya kuweza kumwambia mwenza wa Steven, ya kuambia viongozi wake, wazazi wake, lakini sisi tunaweza kuwaacha tu na ujumbe kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 94 ambapo inasema, Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, uinuke, uangaze kabla ya miisho ya dunia. Yeyote ambaye amehusika na mateso na uuaji wa kinyama wa Steven, Mungu wa kisasi ndiye tunamkabidhi hili, kwa kuwa tumekuwa tukiwaachia polisi waweze kutupa haki, waweze kutupa ile closure, kufunga kesi, kwa maana ya kwamba wahalifu waweze kupatikana, lakini hatujaiona hiyo alipokamatwa na kuteswa kiongozi wetu Ali Kibao. Hatujaona haki kwa vijana wengi kule Dar es Salaam ambao wametekwa na ni zaidi ya siku 100 hawajajulikana walipo. Hatujaona hivyo kwa makamanda wengi ambao wamedhulumiwa uhai, wamedhulumiwa uhuru wao. Kwa hivyo sisi tutaendelea kumlilia Mungu, tutaendelea kumwita Mungu wa kisasi aweze kututetea na kutujibu, na Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye ameumba masikio, ameumba mdomo, ameumba macho. Tunaamini anaona, tunaamini anasikia na tunaamini atatujibu kwa wakati. Kwa hivyo pamoja na salamu hizi kutoka chama taifa, kutoka kanda, nimekuja na rambirambi ya chama ambayo nitaikabidhi kwa mwenyekiti wa chama mkoa na atajua wapi napaswa kufika. Nimekuja na kiasi cha shilingi 300,000 kutoka kwa chama. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa ajili ya muda, mimi niendelee kutoa pole, niendelee kuwafariji wote kuliko wakati mwingine. Sasa tunahitajika wanachama, tunahitajika wananchi kuungana, kuunganisha nguvu zetu, kujuliana hali, kushikamana, kwa sababu hatujui maisha yetu baada ya hapa. Mbali na kwamba Mungu ndio ambaye ameshikilia uhai wetu, lakini tumeona kuna kundi kubwa ambalo linataka kukatisha maisha ya wapigania haki, maisha ya wanachama, hasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo tuungane, tusimame pamoja, tushikamane, turudishe mshikamano ambao tulikuwa nao watu wa Tunduma, wana wa Tunduma. Tunajua namna ambavyo tulikuwa tukiishi kwa kupendana. Basi huu ni muda wa kupendana hata kuliko ilivyokuwa hapo awali. Msiba huu utufundishe kitu, na msiba huu utumike kubadilisha mienendo yetu na tukawe watu bora zaidi, tukiendelea kumwamini Mungu na tukiendelea kupigania kile ambacho tunaamini ni haki na ni cha msingi kukipigania tungali tupo katika maisha haya hapa duniani. Nawashukuru sana, naendelea kutoa pole kwa familia, kwa chama, kwa wanachama na kwa wananchi wote. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa usiku nilipopigiwa simu. Bahati nzuri mwenyekiti wangu Ali Mwafongo alikuwa ametangulia na mimi nikawasha gari nikaenda mahali pale, nikaona jinsi walivyomcharanga Steve sio kawaida. Yaani kwa binadamu wa kawaida mwenye akili timamu huwezi kufanya kitendo kama kile, unamcharanga mtu kama nyama. Sawa. Mimi nimeshuhudia, nilikuwa pale, nimemuona na nimeshuhudia, tumetoka pale na polisi. Na nimshukuru sana mke wa Steve, kwa sababu mke wa marehemu ndo aliyemtambua mmoja kati ya watu ambao waliingia kule ndani. Maana maelezo yake yamenyoka, anasema wakati wameingia tu ndani hakuwajua, lakini yule ambaye alikuwa dirishani aliyepiga tochi ndio akamtambua huyu ambaye anamshughulikia Steve hapo, ambaye ni jirani pale pale, ni kijana Green Guard wa CM. Na kweli kabla ya hapo simu zilipigwa, juhudi zote hazikufanikiwa mpaka Mwakajoka alipopiga kwa RPC, jamani kuna 1 2 3 ndio polisi kufika mahali pale. Lakini kipekee tu niseme hili jambo ni jambo baya sana. Steve sisi ni kijana wetu, ni mtoto wetu ambaye tulikuwa tunashinda naye. Ni mtoto mpole ambaye sehemu yote ukimtuma, uzuri wake mimi hata shambani kuna wakati ameenda kunisaidia kupanda. Ni mtoto ambaye alikuwa hajawahi kuwa na vikwazo, sijawahi kumsikia kuiba wala kufanya jambo lolote lile baya. Alikuwa ni kucheka na kile ambacho umemtuma anaenda kufanya, lakini hiki kitendo alichokifanya Na niseme tu kwa sababu kwa ushahidi, na nilitegemea jeshi la polisi watakuwepo hapa watoe mwelekeo kusema ni wangapi wamekamatwa, kwa sababu yule aliyekamatwa amehusika moja kwa moja, mke wa marehemu anamfahamu. Walivyoenda kwenye chumba chake, yale majani ambayo alikuwa anajiputia damu yalipatikana karibu na chumba chake. Na mbaya zaidi, mke wa marehemu mke wa marehemu dada yake mule ambamo alikuwa anakaa yule kijana, chumba cha dada yake na mke wa marehemu hiki, chumba cha yule kijana hiki hapa. Mwana wa ajabu haya. Kwa hiyo mke wa marehemu alikuwa anaenda kuongea pale. Kwa hiyo yule mtu anamfahamu, ndio maana polisi alisema hata ingekuwa giza huyu mtu anamjua. Namfahamu, sio kwamba nabahatisha. Sawa. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, kitendo kilichofanyika kwa Steve ni kibaya. Serikali inajua uchaguzi ilipanga, kwa sababu ingekuwa ni Tunduma ningesema ni Tunduma. Sawa? Mipango walifanikiwa. Mawakala waliondoka kwenye vituo, si ndivyo? Wote, si ndivyo? Hiyo mipango ilikubalika kabisa, walifanikiwa. Kulikuwa na haja gani ya kwenda kuwa watu wakati walikuwa na mipango thabiti ya kuhakikisha kusema Chadema hataingia kwenye uchaguzi? Alafu unaenda kuua mtu wakati unajua mipango yako umeipanga vizuri, jeshi la polisi umelipanga vizuri, Green Guard ipo, watu wanatengeneza na mapanga. Niseme tu mimi nasikitika kama jeshi la polisi haijajisahihisha kwa mambo yanayofanyika, sijui ni nini. Kwa sababu Green Guard kuna baadhi ya vituo alikuwa anatembea na mapanga, lakini jeshi la polisi linaangalia tu. Matukio yote haya wameingia kwa watu wengi. Sawa, wameingia kwa watu wengi kwenda kuwafuatilia vijana wetu, kwenda hata sisi pengine hatuko salama. Ninavyowaambia taarifa zipo nyingi. Sawa, hata nyumbani kwangu wameingia usiku wa kuamkia juzi, wakati baada ya kifo cha Steve. Sawa, ila kwa sababu sikuwepo, nilikuwa nimetoka, nilivyorudi nikawa napata taarifa kusema kuna nyumba ya juu watu waingia. Lakini niseme tu haya mambo kwa sababu jeshi la polisi lipo na siku ile tulikuwa nalo, ilipaswa mpaka leo tupate ripoti ya kusema wangapi wamekamatwa walioshirikiana na yule mtu. Na jeshi la polisi lifike mahali hapa litoe taarifa. Lakini niseme sisi kama chama kwenye mkoa wa Songwe, sisi hatuna bunduki. Mchungaji amesema hapa tuweze kumpuza, amesoma neno na neno hili tulifanyie kazi. Visasi ni vya Mungu. Kama mwenyekiti wa mkoa, inawezekana hili jambo lisiwaridhishe watu. Mmepanda jazba kufuatana na kifo cha Steve ambaye alikuwa ni mtu mpole. Kanisa limepoteza mtu, kanisa, chama kimepoteza binadamu, mtu ambaye alikuwa ni tegemeo, jamii imepoteza mtu. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe vijana wa Chadema, niwaombe wanachama wa Chadema, niwaombe wana Tunduma, tumuombe Mungu. Mungu atafanya, lakini sisi tusichukua hatua yoyote. Jeshi la polisi linajua na nafikiri kama hawawalindi walioua watatoa majibu, kwa sababu aliyeua mmoja amekamatwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo waombe hiyo kazi tuliachie jeshi la polisi, na sisi tukiwa tunapiga magoti kumwomba Mungu aliye juu, kwa sababu yeye ndo aliyetuumba, yeye ndo anaweza kumuondoa kila mmoja kwa wakati wake, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe sana tuwe na utulivu kama chama, kama vijana wa Tunduma, kama marafiki wa Steve, tuwe watulivu, tumwachie Mungu. Neno limesomwa hapa na mchungaji na ametufundisha, tumwachie Mungu peke yake ndio atakayejibu. Sisi ni wanadamu, leo kwangu, leo kwake. Hata aliyeua kwenye yuko, najua hili jambo litakuwa linamuumiza sana, na si kwamba ataishi milele, hataishi milele. Mungu yupo, Mungu yupo. Damu ya mtu haipiti bure, lakini kisasi ni cha Mungu, tumwachie Mungu peke yake. Nafikiri kwenye msiba huu nimesikia hapa kusema, wanasema inawezekana kuna watu wanaweza kukwamisha huu msiba au mazishi. Hapana, huyu atakayejitokeza atakuwa na ujasiri wa kiasi gani kwenye msiba kama huu? Akaja akaanza kuwa akazuia jambo lolote au akaleta sitafahamu. Haya mengine sasa tutawaachia wana Tunduma na Mungu wao. Sisi kama viongozi hatuna lingine la kusema. Baada ya kusema wana Tunduma, niwape pole familia.
Niwape pole wanachadema, niwape pole wa Tanzania wote kwa vifo vyote vya wanachadema waliouawa na watu wengine. Hata ingekuwa mwana CCM kitendo kilichotokea, hata ingekuwa mwana CCM, hata ingekuwa ni mtu ameuawa ni mwizi, kisingekubalika hata kidogo. Umenisikia? Mnanisikia ndugu zangu? Hata ingekuwa mwana CCM, na laani kwa mtu yoyote asimfikirie mtu mwingine ubaya. Tuendelee kumwomba Mungu, yeye ndo anajua, ndo mtu wa visasi. Asanteni sana baba mchungaji, nashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana makamu mwenyekiti.
Asante, asante MC. Baba mchungaji, Bwana yetu asifiwe sana. Ndugu zangu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, naitwa Frank George Mwakajoka, makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa na mbunge wa bunge la wananchi wa mji wa Tunduma. Awali ya yote, nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ya kijana wetu, ndugu yetu Steve. Nitoe pole sana kwa mzee wangu Mwasiposa, mama pamoja na jamii yake kwa ujumla, poleni sana. Lakini nitumie pia fursa hii kuwapa pole sana ndugu zangu wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa msiba mkubwa uliotupata. Niwape pole sana sana sana. Ninajua mlivyo sasa hivi katika mioyo yenu, ninajua hali zenu mlizonazo kutokana na kifo cha ndugu yetu Steve Chalamila. Poleni sana ndugu zangu. Viongozi wamezungumza sana hapa na mimi nazungumza, na niseme tu kwamba ukweli tu ni kwamba kijana Steve alikuwa ni kijana mtiifu sana kwenye chama chetu. Alikuwa ni kijana msikivu, alikuwa ni kijana mwenye upendo wa hali ya juu, alikuwa ni mtu ambaye alipenda kazi yake na alifanya kazi yoyote ambayo alitumwa. Lakini aligawanya muda wake vizuri sana. Mara nyingi alisema anakwenda shambani kwa mama kumsaidia. Mara nyingine aliniambia anakwenda kumsaidia dada yangu kazi. Kwa hiyo pamoja na shughuli za chama, lakini bado aligawa muda wake vizuri. Lakini muda mwingine alishinda kanisani na alikuwa kiongozi kanisani. Yote anadhihirisha kwamba kijana alikuwa ni kijana bora aliyestahili kuishi na jamii na kustahili kukatishwa maisha yake kama hivi. Ndugu zangu, wazazi wa Steve na wazazi wengine ambao mko hapa, siasa au demokrasia mnayoisikia, kuwa kwenye chama cha siasa sio uhaini. Kuwa kwenye chama cha siasa ni wajibu wa kila Mtanzania, ni wajibu wa kila mtu kuwa kwenye chama cha siasa ili kuhakikisha kwamba anatumia haki yake ya msingi ya kupiga kura, kuchagua, lakini pia kuendelea kujenga chama anachokihitaji. Na nchi yetu imeundwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tafsiri yake ni kwamba kutakuwa na uchaguzi wa kuchagua viongozi wanaotakiwa. Lakini kilichotokea ni kwamba uchaguzi umeitishwa, tumeanza process za uchaguzi. Yako mambo mengi yametokea hapa kabla Steve kuuawa. Ndugu zetu wa Chiwezi waliosema kwamba ni wagombea walivamiwa Chiwezi kule, walipigwa, waliumizwa. Tulikwenda polisi, tulishtaki. Kwa bahati mbaya hakuna mpaka sasa hivi hata mtu mmoja alikamatwa. Lakini kama haitoshi, eneo la Chapwa, ndugu zetu wa Chapwa walivamiwa na mapanga na mashoka, wakanyang'anywa fomu. Tulikwenda kuripoti polisi, mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyekamatwa. Kama haitoshi, ndugu zetu wa Muungano usiku mida saa 3 walivamiwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakapigwa, wakaumizwa sana na wengine wakanusurika.
Lakini mpaka leo hakuna mtu aliyekamatwa. Tumeripoti vijana wa Chama cha Mapinduzi wanazunguka barabarani kwenye lami wakiwa wameshika silaha za jadi, lakini mpaka leo hatuoni action yoyote ya jeshi la polisi inachukua. Lakini kama haitoshi, mwakilishi wa wananchi ambaye anajiita mbunge wa bunge la Tunduma alikuwa anafanya mkutano Sogea, alisema safari hii ameandaa vijana atawanyosha wana Tunduma. Sasa tulisema jeshi la polisi, kauli kama hizi ni za kichochezi. Kama kweli angezungumza mtu wa Chadema sasa hivi angekuwa gerezani. Angezungumza mtu wa Chadema sasa hivi angekuwa polisi. Lakini haya yote yamezungumzwa mchana kweupe na jeshi la polisi wakishiriki pale, kwa sababu ninaamini alikuwa naibu waziri, alikuwa analindwa pale kwenye ule mkutano. Na nataka kusema kama kweli kauli zake ndo haya matendo yanayotokea, Mungu atamlipa.
Niambie.
Na akumbuke kabisa kwamba wakati anahitaji madaraka kwenye mji wa Tunduma, huyu kijana alilala polini zaidi ya miezi mitatu akizunguka na waheshimiwa wabunge hao kina Silinde.
Mmefika wapi?
Sasa leo kama inatokea vijana ambao walikesha, walilala usiku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaonekana hata kwa CCM anatengeneza kikosi cha kuangamiza, nafikiri Mungu hawezi kucheza karibu mbali na yeye, si ndio jamani?
Haya basi mtakuta nafikiri watu wameshaanza kubeba chakula. Ndio namalizia mwaka jana. Haya.
Kwa hiyo sisi tunasema wazazi mlioko hapa, endeleeni kuwaruhusu watoto wenu waendelee kujiunga kwenye vyama vya siasa. Msiogope siasa. Tunatarajia kuona siasa ni maendeleo, demokrasia ni maendeleo, demokrasia sio vita. Lakini serikali ya CCM imeanza kutengeneza demokrasia kuwa vita. Na nimwambie Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, anaendesha uchaguzi huu kwa watu kuporwa uchaguzi, watu kunyimwa fursa za watu kuchagua viongozi wanaowataka. Tafsiri yake ni kwamba anatengeneza ubaguzi katika taifa. Na kama anatengeneza ubaguzi katika taifa, huo ubaguzi anaotengeneza nafikiri anaweza kauona muda si mrefu, kwa sababu mwenyekiti wa mtaa anategemea wananchi kwa 100%, kwa sababu ndio kiongozi wa chini kabisa. Anategemea kwenye mikutano, anategemea kwenye maendeleo yoyote anayotaka kufanya, kwenye misiba na mambo mengine. Lakini kutokana na uchaguzi wa namna hii, tafsiri yake ni kwamba serikali ya CCM imeamua kutengeneza ubaguzi.
Ibrahim.
Na kama wanatengeneza ubaguzi, tafsiri yake ni kwamba matunda yake yataonekana, kwa sababu wanasema ukipanda mahindi utavuna mahindi, lakini ukipanda miogo michungu utavuna miogo michungu.
Kama kuna bendera kwenye gari? Hajafunga bendera, hajafunga bendera.
Sisi tunaipenda nchi hii, ni ya kwetu sote. Vyama hivi haviwezi kutugawanya sana.
Haya, ngoja nimuulize.
Vyama hivi ni kwamba ni njia tu ya kupitia, kwamba hawa wanapita njia hii na hawa wanapita njia hii, lakini ukweli baba yake anaweza kuwa CCM, mama yake anaweza kuwa CCM, huyu kakako kwa Chadema, ndivyo ilivyo.
Muulize eti mwenyekiti Mwakabande gari yake wafunge bendera, anauliza Nyasana.
Lakini kinachoendelea, uchu wa madaraka wa kuona kwamba baadhi ya watu wana haki katika nchi hii kupata madaraka kuliko watu wengine, jambo hili halikubaliki kabisa, na ndio yanayosababisha maisha ya watu kupotea, kwa sababu watu wanatumia nguvu kubwa ya kupata madaraka mpaka wanaamua kuzuia nafasi za watu kwa kutumia nguvu kubwa na kusababisha matatizo kama haya.
Gari yake. Muulize kwamba eti kwenye gari yako wafunge bendera, anauliza Nyasana.
Mchungaji, umesema tumekusikia, na sisi tunakiri na tunafuata, kwa sababu tunajua hakuna aliye juu ya Mwenyezi Mungu. Tunaamini Mungu hajawahi kukopesha hata siku moja. Mungu anamlipa kila mtu anachokipanda mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tunduma, kwa heshima kubwa kabisa, viongozi wengi wamezungumza, na natoa salamu za chama taifa kupitia kanda ya Nyasa.
Funga funga funga.
Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa Lissu, Katibu Mkuu Mheshimiwa John Mnyika, wanasema poleni sana ndugu zangu wana Tunduma. Wanasema poleni sana sana sana. Wamesikitishwa na kifo hiki kilichotokea, na wanasema wako pamoja na nyinyi, na kwa uwakilishi wetu naamini kabisa mtaamini kwamba tuko pamoja na wao. Niwashukuru ndugu zangu wote mliotoa michango kuhakikisha kwamba tunaendesha msiba huu. Mungu awabariki sana. Tunaamini kabisa kama ulichaguliwa na watu utawaongoza watu, lakini kama ukuchaguliwa na watu utaongoza wale ambao walikulindia kula zako.
Utaongoza wale watu ambao walikuibia kura zako. Lakini kama uligombea na wananchi wakapanga foleni wakakupigia kura, utaona ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa watu na utaongoza watu. Lakini kama wewe uliibiwa kura, walikaa bwawa kule wakawapa kura, wakasema mkatumbukize, utaongoza hizo kura, lakini hutaongoza Wanatunduma. Kwa hiyo sisi tunachosema, ubaguzi huu serikali ya CCM inapanda mbegu mbaya. Tunaamini kabisa kwamba tutavuka kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio tunayemtegemea. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Najua yako mengi ya kuzungumza, lakini ukweli tunaumia kupitiliza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kofi kwa